Tukiachana na hayo ya siasa, tuangazie yaliyojiri magatuzini ambapo kamati ya msikiti wa Pumwani Riyadha imeibua wasiwasi kuhusiana na kuhofishwa na mpango wa kutumia vibaya mali ya msikiti huo na kundi la vijana wanaojiita Al Hikma.
Kulingana na kamati hiyo, ardhi inayozua utata iko mkabala na msikiti wa Pumwani na inamilikiwa na kamati ya msikiti wa Pumwani Riyadha kufuatia mkataba wa ukodishaji.
Sasa wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuleta haki kwa jamii hiyo.
Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa mkusanyiko wa habari zetu za magatuzi.
Ni kwamba sisi ndio
Kulingana na kamati ya msikiti wa Pumwani Riyadha, ardhi hiyo iliyo mkabala na msikiti wa Pumwani inamilikiwa na kamati ya msikiti wa Pumwani ya Riyadha kufuatia kutiwa saini kwa mkataba wa ukodishaji na kamati ya awali mwaka 2006 na jumba la biashara la Mumbai.
Mumbai Business Center constructed the building after signing a lease agreement with the previous committee in 2015. That agreement was signed at the National Lands Commission between the previous committee and Gikomba Business Center Limited.
Wanadai kuwa mwezi Septemba mwaka uliopita kundi la vijana kwa jina la Al Hikma lilivamia mali hiyo, kuwafurusha wasimamizi na kuanza kukusanya kodi bila kushauriana na kamati hiyo wala jamii ya Waislamu.
Kuna mainvestor tumewekeana nao mkataba, na mainvestor wenyewe baada ya kuwekeana nao mkataba, mainvestor wamekuja kusumbuliwa na baadhi ya vijana kuja kuincite watu. Kama sisi Pumwani Riyadha Mosque Committee wanaostahiki, hakuna pesa inaingia kwetu. Wale vijana wamekusanyika, wameenda kuchukua vijana, vikundi vya vijana kuchukua zile pesa kutumia kwa njia zisizofaa.
Kwingineko, jamii zinazoishi kwenye fuo za pwani huko Kwale zimepata afueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kupitia mradi wa uvuvi na ustawi wa kijamii na kiuchumi kusambaza mashua 59 za uvuvi na vifaa vingine.
Tulikuwa twachukua samaki mbali, lakini sasa hivi twaletewa pale kwa ile duka yetu, twanunua pale. Alafu pia ilikuwa tuuzwa kwa bei ghali, lakini sasa hivi kama mwanachama wauzwa kwa bei ya kikundi. Sasa huo ni twashukuru kwa hivyo pia.
Tumesema nyanja zote sisi tutagusa katika uongozi wa Mama Gavana Achani. Kwa hivyo pia tumeweka glass boat pale inatumika na kusafirisha watalii pale baharini kujionea mandhari ya bahari.
Wakati huo wakazi wa kijiji cha Ngurunga, wadi ya Ngobit, kaunti ya Laikipia waliandamana kulalamikia hali duni ya barabara muhimu inayotatiza shughuli zao za uchukuzi.
Barabara imetusumbua sana. Hii barabara inabeba watu 3,500, na yeyote akiwa mgonjwa yeye hubebwa na punda, ama sisi tunatafuta magunia tunabeba yeye.
Tukienda kuuza maziwa yetu lazima tuchoke zaidi. Tukitoka nyumbani lazima ufike kwa mahali kuna lami hapa, ukirudi nyumbani hakuna kazi unaweza fanya.
Na vijana katika kaunti ya Meru wameungana kujipa uwezo kupitia elimu kwa umma.
As the youth of Meru, let us have a forum, let us have our one voice. Ndio sasa tunasema theme yetu saa hii tunasema it is raising voice and creating opportunities. As the Meru Youth Voice, tunawezaje kuja na miradi ama project tutajisaidia sisi wenyewe.
Na mkurugenzi wa taasisi za mafunzo ya kiufundi na kikazi TVET katika eneo la magharibi mwa nchi Lucy Shimenga ameibua wasiwasi huku akihimiza mabadiliko kote nchini kuhusiana na jinsi mafunzo ya kikazi yanavyotolewa.
We have had people who have very, very good certificates. They go for those interviews of Kazi Majuu. They are taken and brought back after 2 weeks. Why? Because the certification and the skill do not match.
Khalid Abdullahi, Darubini.